Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkuu wa mkoa amesisitiza umuhimu wa mradi huo kwa ustawi wa huduma za afya nchini, huku akisema jengo hilo litasaidia kupunguza gharama na usumbufu kwa wagonjwa wa moyo wanaolazimika kutibiwa nje ya mkoa na nje ya nchi.
Bilioni 4 zimeletwa kwenye jengo lile pale. Sasa niwaambie, kama Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 4 kwenye jengo la saratani, akija akiona jengo hili linajengwa la kuwatibia Watanzania, na Dr. Mtulia amesema sio wa kanda ya kaskazini, ni Watanzania wote. Na takwimu wametuambia kwamba tulitakiwa kwa mujibu wa tafiti tuwe na vituo kama hivi 40. Sasa mpaka sasa tunacho kimoja pale Dar es Salaam, na hiki ndio kitakuwa kituo cha pili kwa nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima sasa Watanzania tuungane na hospitali yetu ya KCMC, tuungane na wenzetu wa TANLIC kwa sababu ya kuhakikisha jengo hili linamalizika, ili angalau sasa tuwe na hivyo vituo viwili, na tutaendelea kuangalia kujenga majengo kama haya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kujenga majengo mengine ya kutolea huduma za ugonjwa wa moyo katika mikoa mingine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kikanda KCMC, Profesa Gilead Masenga amesema kuwa kwa sasa watu wengi wamekuwa wakisafiri kwenda JKCI kufuata matibabu, hivyo kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo itasaidia kupunguza msongamano katika hospitali hiyo ya JKCI.
Magonjwa ya moyo ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza NCDs ambayo yanaongezeka kwa kasi nchini mwetu. Hivi sasa wagonjwa wengi hulazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, jambo ambalo linasababisha msongamano mkubwa pale JKCI, lakini vile vile gharama kubwa kwa familia. Na kama Profesa Kajige alivyozungumza, si rahisi kwa mtu ambaye anaumwa kumsafirisha kwenda Dar es Salaam, ni gharama, wengi wanashindwa.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Tanlink Health Care Foundation, Dr. Siraji Mturia amesema wanatarajia kukusanya dola milioni 1 ili kukamilisha ujenzi na ununuzi wa vifaa tiba, ambapo aliwataka Watanzania kujitokeza na kujitoa ili kukamilisha jengo hilo, huku mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Jairi Kanga akisema hospitali ya KCMC ikikamilisha jengo hilo itasaidia kutatua changamoto ya upungufu wa vituo vya kibingwa hapa nchini.
Tunakwenda kuzipigania siku 90 kwa ajili ya kuwapa fursa Watanzania kuweza kuchangia ile dola milioni 1 inayohitajika kwa ajili ya kumaliza. Tumeweka kauli mbiu yetu kwamba kila pigo la moyo kwetu tunalihesabu, lakini kila maisha ya Mtanzania tunayathamini. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale ambao wenye uwezo mkubwa, elite groups, kuweza kuchangia, na tunatarajia kutoka kwao tutapokea michango mingi, na kama namba ambavyo zimetajwa za kuchangia, kuna namba za Tigo, namba I mean Mixx by Yas, kuna namba ya Halo Pesa ni huko, lakini pia kwa wale ambao wanataka kuja kuwasilisha michango yao physically wanakaribishwa, na fedha hizo zinazochangwa zinakwenda moja kwa moja kwenye akaunti ya KCMC. Sio kwamba kuna mtu ambaye ana hold hizo fedha. Sisi ni wapiga tu debe kwamba sisi ni coordinator, we just coordinating how to get those funds. Kwa hiyo eneo la kwanza, lakini pia tunataka wananchi wa Tanzania, shilingi 1,000 yako, 200 yako, 300 itaweza kuja kujenga tofali ambalo litalokuja kuwa ni historia kwako na utakuwa umeweza kuchangia taasisi hii ya KCMC.
Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana katika mkoa wetu na kanda yetu kuwa na kituo kabambe ambacho kitaweza kutoa huduma za kibingwa na huduma za kibobezi. Naamini uzinduzi wa leo itakuwa ndio jibu pekee kama nilivyosema.
Taasisi hiyo imejiwekea kufanya kampeni hiyo kwa siku 90 wakiwa na lengo la kukusanya dola milioni 1 kutoka kwa wadau mbalimbali.